Meida, mzee wa kutoa zile definition za Fiston Kalala Mayele wa kudefine Yanga. Vipi?
Ah, fresh bwana, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuanze safari Dar es Salaam mpaka hapa tumeingia salama, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa ni kwamba wananchi wameitikia kwa wingi. Tupo Arusha hapa kwa ajili ya Azam Sports Federation Cup na tunaichukua.
Mmeweza kuvibe mapema. Kitu gani ambacho kinafanya nyinyi mwanze kuwa na vibe mapema, muamini kwamba leo Coast anaweza kakaa?
Hii Yanga hata ikicheza na Simba, Simba wenyewe wanapata muhamu. Kwa hiyo na ndio maana hata Coast wenyewe jana wametoka magari tatu za kutoka Tanga Ratco. Zote taarifa tumezipata na kuna mambo kwenda kuyafanya uwanjani pale tumewazuia. Hii Yanga sasa hivi hata kusema kwamba ufanye jambo lako uwanjani lakini lazima utaadhibiwa. Yeah.
Kwani nyinyi mnaamini katika hayo mambo? Mpira tunaamini kwamba wacheza uwanjani.
Hayo mambo si tu ndio maana walitaka kufanya hayo mambo tumewazuia, ili mradi kwamba tu iwe fair. Umeona eh? Kwa hiyo ni kwamba leo hii wananchi sehemu mbalimbali, unajua ilikuwa lile basi ambalo lilipokea ule ubingwa lije huku, lakini tukasema hapana. Unajua wananchi wengi ni wafanyikazi wa serikalini kwenye mabenki ya, kwa hiyo tukamwambia bwana inatosha.
Pia limeshaondoka.
Inatosha kwa sababu tutawakila zaidi. Yeah.
Unaamini leo mnaenda kuchukua kombe lingine ambalo mliwekea malengo mbele ya Coastal Union ambao pia nao wanalitaka ili kupata nafasi ya kushiriki kimataifa?
Yaani Yanga hii sasa hivi hata ukisema ndondokapo tushiriki tunachukua kombe. Yaani kila kombe tunalihitaji.
Kwa nini unakuwa jasiri wa kusema hayo wakati pia wao wamejiandaa vizuri?
Zai Yanga GSM unaionaje? Umeona eh? Yanga sio Yanga ile ambayo ilikuwa ni ya bakuli, japokuwa walipambana sana wachezaji wetu wale na sasa hivi wanaopiga mwingi. Kwa kikubwa ni kwamba yani tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa hii Yanga sasa hivi unayoiona na huu usajili ambao unakuja siku zinazokuja mbeleni, yani kama mchuzi ulikuwa wa vuguvugu, sasa hivi unakuja ule mchuzi wa moto. Kwa ni kwamba Simba ile miaka 5 ulisema Manara itatimia insha Allah.